Karibu Tuzo Online.
Mjadala mkubwa hapa ni juu ya udhamini na haki za klabu. Kwani nyinyi mkataba wenu na wadhamini ikoje katika kuhakikisha kwamba kuna ushindani, kwa mfano hii kampuni ya GSM ambayo nyinyi pia ni wadhamini wenu?
Awali ni jaribu kutoa shukrani kwa federation yetu kwa ajili ya kwa kazi wanaoifanya sasa hivi ya kuhamasisha kwamba vilabu vyetu vya ndani vio vinajitahidi kwa namna moja au nyingine kupata wadhamini kwa ajili ya kuweza kujikimu kwenye kuendesha ligi, kwenye mashindano ya ligi haya. Nazungumza hivyo nikiwa na maana kwamba mpira sasa hivi umebadilika, mpira ni gharama, mpira ni biashara. Kwa hiyo ni jambo jema kwa vilabu vyetu kupata wadhamini mbalimbali, nikizungumzia hususani watu ambao ni timu za mikoani kwa mfano, kwa sababu ni gharama kuweza kurani hizi vilabu vyetu. Kwa hiyo unapopata wadhamini wa kutosha, ina maana ni jambo jema. Kwa hiyo nikizungumzia kama hiyo swala la GSM, sioni tatizo lolote kwa GSM kuweza kutangaza biashara yake, kwa sababu ni kitu ambacho dunia nzima kipo. Tuna mifano ya vilabu kama Arsenal na vinginevyo vinadhaminiwa na klabu kama nani na Fly Emirates ambayo ni wadhamini wa timu nyingi tu. Tuna kampuni za betting kama hapa nyumbani tulikuwa na kampuni ya SportPesa ambayo ni moja ya klabu, ni kampuni ambayo inabidi tuvishukuru sana kwa kuweza kujitoa kwa ajili ya vilabu vyetu. Kwa hiyo kiujumla niseme tu kwamba tuendelee ku encourage makampuni na wafanyabiashara wa kila sehemu, nikizungumzia hapa Dar es Salaam, nikizungumzia kule kwetu kusini na mikoa mingine, wajitoe kwa ajili ya kudhamini vilabu vyetu ili viweze kujiendesha na ligi yetu iwe bora, kwa sababu kuna faida kubwa sana kwa wafanyabiashara kwenye sehemu mbalimbali wanapokuwa wanawekeza na kujitangaza kwa vilabu hivi. Nitakupa mfano, kwa mfano mkoa wetu wa Lindi, timu inapokuja iwe za klabu ya Simba, Yanga, Geita na vinginevyo, mji unachangamka, mzunguko wa hela unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo ni fursa nzuri sana ya kuweza kuvitumia vilabu kujitangaza kwenye biashara na kuvitumia vilabu vyetu kutengeneza ligi ambayo au vilabu ambavyo vitakuwa ni imara kiuchumi ili ligi iwe nzuri. Kwa hiyo nitumia fursa hii kutoa pongezi na kuhamasisha makampuni mbalimbali nchini yaweze kujitoa kudhamini vilabu vyetu. Kwa mfano,
Kitu ambacho kinalalamikiwa hapa, inaonekana kama vile kuna mwingiliano wa ndani ya klabu. Wenyewe udhamini wenu hauinterfere na shughuli za klabu.
hapana, kwa sababu hili ni swala la kibiashara. Ni swala la biashara. Kwa mfano ukiacha klabu ya Namungo kwa mfano, Yanga, Simba, Toto, Singida walishakuwa na udhamini wa klabu ya SportPesa, nani, kampuni ya SportPesa, na ilikwenda vizuri, sikuwahi kusikia hizo kelele. Sasa hivi tukija tuna kampuni kama ya Azam, inadhamini ligi yetu, inadhamini vilabu vyetu na vile vile ipo kwenye swala la broadcasting. Sijaona mwingiliano wowote. Ndio maana nasema ni jambo la kupongeza na kuzidi kuwapa moyo hawa watu wanaojitoa kuboresha mpira wetu, kwa sababu unapotumia nafasi ya badala ya kuwapongeza na kuweza kuwavunja moyo, ni unadumaza mpira kwanza. Jambo la kwanza unadumaza mpira. Jambo la pili, maendeleo. Hakutakuwa na maendeleo. Mpira sasa hivi ni gharama kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo nitumie fursa hii na tutumie fursa hii vilabu kuhamasisha wafanyabiashara mbalimbali wajitokeze kuja kudhamini. GSM nawapongeza kwa hicho wanachokifanya na najaribu pia kuwaombea wasikate tamaa, waendelee kujitoa kwa ajili ya kudhamini mpira wetu na vilabu vyetu kama ambavyo wanafanya Azam na makampuni mengine. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza watu wote ambao wanajitoa kudhamini vilabu.